Mama aliwapigia simu waje wampeleke mtoto hospitalini, mtoto alikuwa anaumwa mafua. Sasa ndo alipokea mwanaume akasema mtoto wenu ashafariki, njooni mchukue. Kwa hiyo lazima tu utashangaa, mbona mwanaume anaongea kitu kama hiki? Mama alihisi labda tayari ukichaa ushamshika, kwa hiyo inabidi ampigie mtu aweze kwenda nyumbani kwao akaangalie. Kwenda kufika gonga mlango, ni mtu ambaye alikuwa hafungue mlango. Ukichungulia kitandani unaona ni mtu amelala amefunikwa. Sasa inabidi kakaangu sasa aite polisi. Alivyoita polisi, polisi ndo akamwambia fungua mlango, ndo akakubali kufungua mlango, akamfunga pingu, kuingia ndani moja kwa moja, akakuta tayari mtu anatoka damu puani, mdomoni, masikioni.
Marehemu eh?
Sasa kumuuliza nini unafanya, kumuuliza sasa yule mwanaume nini kimetokea, kwa haongei chochote, ila kumwangalia kwa yule mwanaume mdomoni alikuwa na weupe weupe. Ukiangalia mezani tukaona madawa madawa na konyagi, sio ni konyagi ile, sio ni Keivanti. Kwa hiyo inaonekana tayari na yeye alimeza vidonge, afu labda akashushia na konyagi ili na yeye aweze kufa. Kwa hiyo inabidi wampeleke hospitalini kwenda kutoa ile sumu, kwa hiyo hatujui tena kinaendelea nini katika upande wake. Kwa hiyo sisi tulibidi tu tushughulike na marehemu.
Wakati tukio linatokea hakukuwa na majirani, ni nyumba ya namna gani ambao wao wanaishi? Yaani hakuna majirani, hakukuwa na mfanyakazi, hakukuwa na mlinzi maybe waweza kulizuia ile tukio, kwa sababu naamini maybe kungekuwa kuna kelele za watu kusikia ugomvi huu ulivyokuwa unatokea.
Mlinzi alikuwepo, mlinzi alisikia kelele, kwa ninavyosikia mlinzi aligonga, jamani vipi mko salama? Akasema tuko salama, ila anaweweseka tu, alikuwa anadai kuongea hivyo. Akasikia kelele mara ya pili, akarudi tena kuwauliza jamani vipi? Akasema hamna, anaota. Kwa mlinzi kuona kitu kama hicho ikabidi achane nao. Asubuhi ndo vitu kama hivyo imetokea.
Marehemu aliumia sana eneo gani? Koo, kichwa, shingo, wapi?
Alimkaba kama kumshika hapa ikoi mpaka umauti kamkuta.
Marehemu aliacha watoto, maybe ana watoto nini?
Marehemu ana mtoto mmoja ambaye ana mwaka mmoja na miezi kama 7.
Mwaka mmoja.
Na miezi kama 7.
Mdogo sana.
Ya mdogo kweli.
Poleni sana. Na namna ambavyo ulikuwa unaishi naye wewe sasa shemeji yako, namna ambavyo ulikuwa unaishi naye, alikuwa ni mtu wa namna gani, mkali kwako wewe ama alikuwa ni mtu ambaye wa kawaida sana ulivyokuwa unaishi naye wewe kama shemeji yako?
Kiukweli tulikuwa tunaishi vizuri, alikuwa hana shida yoyote. Hata akija nyumbani kukaa tulikuwa tunaishi naye vizuri kama familia moja. Kwa alikuwa hakuwa na shida yoyote, shida yake tu ilikuwa ni hiyo pombe, lakini akilewa kama hivyo alikuwa hajagi nyumbani. Kwa mara nyingi ni anakutana na mke wake. Kwa sisi kukaa naye nyumbani kifamilia alikuwa anaishi vizuri sana. Kwa adabu, kwa heshima, anamheshimu baba, anamheshimu mama, anatuheshimu na sisi. Kwa sisi tuko hatujai kuona shida yake yoyote.
Nimeona namna ambavyo ulikuwa na share last birthday yako ya mwaka huu, namna ambavyo dada yako alivyokuwa anakutabiria uishi maisha marefu. Nafikiri ni clip ambayo ulikuwa umeandika kwamba imekuwaje umenitabiria maisha marefu alafu wewe umewahi kuondoka. Alikuwa ni dada wa namna gani? Na kwenye ile clip kuna jamaa tulikuwa tumemwona alikuwa ameshika tama kama ana mawazo. Ndio alikuwa ni mumewe kama wengi wanavyo comment pale chini.
Pale niliposti clip mbili tofauti. Clip ya kwanza niliposti ilikuwa ni birthday yake yeye, ambaye alinilisha keki yeye na kakake pacha yake, ambaye mama yake ndo alikuwa amekaa kwenye kochi ameshika tama. Clip ya pili alikuwa na pacha yake, alikuwa na mume wake. Posti ya pili ambayo ilikuwa ni siku ya birthday yangu, ambayo mimi nilimziba sikutaka aonekane katika posti yangu. Alikuwa ni mtu ambaye alinitabiria maisha marefu, ila sasa ukijiuliza why sasa ulinitabiria mimi maisha marefu, alafu kwako imekuja kuwa hivi, kwa imeniumiza sana.
Pole sana.
Asante.
Mumewe alikuwa anaonekana kama ni mtu mwenye mawazo kwenye ile clip. Kitu ambacho kimezua sana sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii. Pengine watu walikuwa wanajua labda ni watu ambao walikuwa na mawazo. Kwenye ile siku ambayo wewe ulishare ile video akiwa anakulisha keki na kutabiria maisha marefu, mumewe pale alikuwa yuko sawa ama alikuwa kashapiga vitu naye?
Kwa pale sikuelewa kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa mimi simfuatilii sana.
Katika mambo yake, kwa sababu hata kama akilewa mpaka umgundue amelewa ilikuwa ni ngumu sana. Yaani labda utamgundua labda akiwa akitembea anapepesuka basi.
Okay. Kitu gani unatamani kuambia wanaume akiwa katika ndoa, kwa sababu naamini hujaolewa na pengine hiyo unazungumza hapa future husband wako anaweza kaja kuona. Ushauri gani ambao unawapa wanaume namna ya kucontrol hasira katika ndoa?
Ninachowashauri, sishauri si kwa upande wa mwanaume tu, nashauri katika pande zote mbili. Yaani bwana, tunaamini bwana kuna ndoa zingine watu wanaishi kwa furaha, wanaishi kwa amani, wanaenjoy ndoa zao. Na kuna ile ndoa nyingine bwana, ndoa ya manyanyaso, ndoa za ngumi. Ila saa mtu mwingine kwa sisi binadamu tukifikiria kwamba nikiachwa dunia itanichukuliaje. Ndo shida kwetu ipo hapo kwa sisi watu wa Afrika. Ila sasa kitu kama hicho ni bora tu, yani ukiona kwamba kwa upande wa mwanaume siwezi kukaa na mwanamke, ni vyema ukamrudisha katika familia yake, kwamba nimeshindwa kukaa na huyo mtu, kuliko itokee masuala ya ugomvi, kupigana au kuuana, vitu kama hiki inakuwa sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo ninavyoshauri jamani, yani kama kwenye ndoa mtu umuelewi, umemchoka, ni vyema tu ukamrudisha katika familia yake kwa usalama na kwa afya, afu uendelee na mambo mengine, ila kuliko uchukue hatua kubwa, hasira na ukali kwa kumpiga mtu mpaka kufa, kwa sababu huwezi jua kila mtu binadamu ana matatizo gani. Yeah, yani kuliko umuone huyu mtu umuelewi, umemchoka, mrudishe tu katika familia, katika hali ya amani kama ulivyokuja kumchukua na kumuoa na kumweka ndani. Ila tusifikirie kwamba eti nikiachika Tanzania itanichukuliaje au nchi itanichukuliaje au aibu kwa marafiki au aibu kwa ndugu wa wazazi au nini. Hapana. Wewe fikiria maisha yako, wewe jali maisha yako, mengine baadaye.
So, Eliza, pole sana. Sisi tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako, ila ugua sana pole. Na pengine mnazika lini? Na watu wangetamani kujua ratiba kumwaga marehemu, kuzika, mazishi yanafanyika hapa Dar es Salaam ama wapi?
Kuhusu mazishi yatafanyika Jumamosi, tunaenda kuzika kule Rombo Tarakea, Mashati, Kisare, Msaranga. Ijumaa tutamsafirisha marehemu, lakini Ijumaa tutaaga pia hapa nyumbani. Tutaenda kanisani hapo Kinyerezi mwisho, tutafanyia misa. Tukitoka hapo tutaanza safari ya kuanza kumsafirisha marehemu kumpeleka kule wilayani Rombo Tarakea.
Pole sana.
Asante sana.